Kuna ugeni nimeona kule barabarani.
Au ndio huyo kijana nilikuwa namzungumzia?
Eh, ndio huyo huyo.
Sasa tuliza pressure au niachie mimi. Ila nakutuma nenda kamjadili, tuliza pressure. Wewe nenda, fanya kama nilivyokuambia.
Sawa mkuu, mimi naenda.
Sasa huyu kijana kaja kwetu, acha tumpwete. Haiwezekani na tutampweta tu. Tulikubaba sana. Karibu katika himaya hii.
Vipi wewe?
Blaza, sielewi.
Eh. Pole nini?
Nimetoka na huko safari zangu nafika hapo njiani.
Eh.
Nakutana na sauti za ajabu, watu wa ajabu. Ikiwezekana nisaidie blaza.
Usaidie unatoka wapi?
Nilikuwa naelekea kijiji cha jirani hapo Lusani.
Lusani?
Eh. Nisaidie blaza, sijui nitatokaje hapo.
Nitakusaidia twende nyumbani ili ujue nini cha kufanya. Sawa?
Sawa blaza.
Ila nisaidie kuni zangu zile pale twende nyumbani.
Sawa blaza.
Ah, twende basi. Sio na wasiwasi, ushafika nyumbani hapa, twende. Njia huku njia.
Vipi kijana, mbona unakuja kwa mbwembwe? Njoo nipe taarifa. Lete habari.
Mkuu, nimekutana na yule kijana. Kuniona tu amekimbia polini. Kumbe mkijana yenyewe moga tu.
Amekimbilia polini?
Eh.
Nishajua alomchukua. Ni kijana mmoja hivi, anajikuta msalia mwema. Sasa wewe tulia, nenda kawape taarifa wenzako wajiandae kwa kazi usiku. Lazima tutawapweta. Huyo kijana kajichanganya. Ye muache tu. Tutajua cha kumfanya nini.
Sawa mkuu.
Sasa nenda kawape taarifa na wengine, usisahau. Yaani huyu kijana huyu, ngoja tumuonyeshe kama sisi ni nani katika hiki kijiji. Anajikuta haja kusaidia watu. Acha tumuonyeshe na tunampweta kweli.